Mambo vipi mtazamaji wa Simamia TV? Ni Miss Minza hapa. Leo tupo kata ya Muganza iliyopo wilayani Ngara mkoani Kagera, na moja kwa moja tumeweza kufika hapa shule ya sekondari Muganza kukiwa na mahafali ya 16 ya kidato cha 4, na mgeni rasmi ni Onesimo Ndayiragije alimaarufu kama Ndayiragije Matelefoni. Lakini siko peke yangu, nipo na wenzangu kuhusu kuangalia ama kushuhudia mahafali haya. Tunaye Mwafrika ataweza kuzungumza machache yaliyopo hapa kwenye mahafali na aliyoweza kuonekana, lakini na nyuma ya kamera tupo na Anko G. Karibuni sana tuweze kusikiliza yote yanayojiri hapo. Mambo vipi Mwafrika?
Safi safi, kwema.
Kwema za wewe?
Niko vizuri kabisa.
Karibu sana.
Asante. Kwanza niseme imependeza, Anko G pia kule yuko vizuri, anatung'aza. Kutoka hapa Muganza ambapo imefanyika sherehe ya kidato cha 4 kuaga hawa vijana ambao wanaenda kufanya mtihani wao mwezi unaokuja hapo mbele. Niseme tu nikianza moja kwa moja na matukio ambayo yametokea kwa mtazamaji ambaye hajafanikiwa kufika. Kwanza tumeona namna ambavyo shamra shamra zilivyokuwepo. Eneo la tukio tumefika kama Simamia TV, tumeona kumepambwa vizuri, kuna matenti ya kisasa ambapo haya yote uwezeshaji umefanyika, ambapo na mgeni rasmi huyu si mwingine anaitwa Sikuzani Onesimo Ndayiragije au Ndayiragije Phone, ambaye ana maduka ya simu ambaye anauza, na anapatikana sehemu mbalimbali Katoro, ukienda Rulenge, lakini pia Muganza pale pale nyumbani, ingawa ni kijijini bado pia ameweka ofisi kwa wale wa simu za mikopo na ametaja simu ambazo zinazopatikana. Lakini tukianza moja kwa moja na matukio ambayo yamekuwepo pale, kwanza kitu ambacho kimevutia ni namna ambavyo mgeni rasmi amefika eneo la tukio. Amefika kwa kusindikizwa na bodaboda wanaozidi 10, yani bodaboda wengi, lakini pia tumeona gari zaidi ya 2 zipo kwenye msafara. Tumeona namna ambavyo mgambo wale walinzi ambavyo wamekuwa wakimlinda, na hii yote ameifanya yeye ambaye ni mgeni rasmi ndugu Onesimo Sikuzani huyu Ndayiragije. Na baada ya kupokelewa, alipokelewa kwa shangwe, akafika akachukuliwa pale na viongozi wa shule, wakaenda naye mpaka kwenye ofisi ya mwalimu mkuu ambaye bado ni darasa, nadhani huko mbele nitazungumza alichozungumza mwalimu mkuu. Akapokelewa, akazungumza pale, akasaini. Mwisho wa siku akatoka mgeni rasmi, akaenda moja kwa moja kwenye ukumbi wa sherehe ambao umeandaliwa kwa ajili ya sherehe hizi shamra shamra za kuaga hawa wanafunzi wa kidato cha 4. Na kitu ambacho kimevutia pale Miss Minza, kulikuwa na vikundi mbalimbali, vikundi vya ngoma za asili, lakini kulikuwa na vijana wenyewe wahitimu pia walikuwa na vikundi vyao wanaimba nyimbo, lakini hata wale ambao wanabaki pale shule, wanafunzi wengine kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha tatu pia walikuwa na wanatoa burudani au kuburudisha katika eneo la tukio. Na baada ya mgeni rasmi kufika, matukio mengine yaliendelea. Tumeona burudani mbalimbali za wanafunzi zikiendelea. Kwanza wimbo wa taifa ulipigwa pale kama kawaida au desturi yetu sisi wa Tanzania. Baada ya kupigwa wimbo wa taifa, tumeona pia baada ya hapo sasa shughuli zingine zikaendelea, ikawa ni vikundi mbalimbali vya ngoma kufanya kazi. Tumeona kuna kikundi cha wamama wale, kama utakavyokuwa mtazamaji anaona hapa, walicheza, yani walicheza sana, yani ngoma zile za asili za Washubi, kwa sababu upande ule wa Muganza kule wanapatikana sana kabila la Washubi asilimia kubwa, japo tunafahamu Ngara lina makabila makuu mawili, Waangaza na Washubi, ila kwa upande wa kule asilimia kubwa ni Washubi, lakini bado lugha zao zinaingiliana. Kwa hiyo walipata kucheza nyimbo pale mbele ya mgeni rasmi, lakini pia mgeni rasmi alipata nafasi ya kuungana nao, akaenda pia kidogo naye akacheza. Tumeona baada ya hapo matukio yakaendelea ya hapa na pale. Tumeona kabla ya mgeni rasmi kusomewa risala na kujibu risala, tumeshuhudia matukio mengine ambapo kulikuwa na tukio la wanafunzi wenyewe ambao wa kidato cha nne kuzungumzia ni kama risala ya wanafunzi, kwa sababu kulikuwa na risala mbili, kulikuwepo ya walimu, yani kupitia mwalimu mkuu wa ile shule, lakini pia kulikuwepo na risala ya wanafunzi. Wanafunzi walisoma risala yao kuzungumzia wahitimu wako wangapi. Tumeona wahitimu wapo zaidi ya 60, ni kama 61, 62, 62, wanazidi 60, ambapo wasichana na wavulana hao walikuwepo katika shule. Kwa hiyo tuseme baada ya risala hiyo tumeona vikundi mbalimbali viliendelea na ngoma, lakini pia kulikuwepo na Blaza K wa Mchongo alikuwepo pale. Blaza K wa Mchongo alikuwepo pia, aliburudisha. Tukaona risala ya mwalimu mkuu huyu kuwakilisha shule, kuwakilisha pia na walimu wengine. Mwalimu mkuu ambaye anafahamika kwa jina la Charles Bujiku au alimaarufu kama Bujiku, naye alitoa kusoma mbele ya mgeni rasmi pale kile ambacho wanacho lakini wanachopungukiwa, kazungumza. Lakini tukaona kwenye upande wa mapungufu kulikuwa na mapungufu ya vitu kadhaa. Alizungumzia upande wa miundombinu, kukosekana upungufu wa nyumba za walimu za kuishi, kukosekana na vyoo vya wanafunzi vya kutosha vipo wanahitaji. Tumeona pia kunakosekana vifaa vya michezo, kuna vitabu pia, vifaa vya nyenzo za kujifundishia pia imeonekana pia bado ni changamoto. Na jambo hilo pia kulikuwa wanahitaji printer na vitu vingine. Baada ya kumaliza mwalimu mkuu, tukaona shughuli zingine zikaendelea, lakini sasa ikawa nafasi sasa ya mgeni rasmi kusimama kutoa neno. Ila kabla ya mgeni rasmi tukaona kuna watu ambao waliandamana nao, maana aliandamana na marafiki zake mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali. Alikuwepo pia mwenyekiti mstaafu huyu wa zamani wa vijana Chama cha Mapinduzi katika wilaya ya Ngara. Huyu ni Mr. Hakiza John Kagazi, naye alikuwepo jana pia, alipewa nafasi, alizungumza kwa nafasi yake. Lakini pia kuna marafiki zake wengine, kuna rafiki yake mmoja ambaye anaishi pia Dodoma, kuna wengine wanafunzi wa chuo walizungumza. Mwishowe ikawa nafasi ya mgeni rasmi sasa kujibu risala kwa alijibu kwa vitendo, kuna wengine ilikuwa ni ahadi. Tukiangalia changamoto ambazo zilizokuwepo wakati mgeni rasmi alizungumza, kwanza mgeni rasmi aliwaomba wazazi wazidishe kuwasomesha vijana wao. Kuacha shule sio jambo zuri, kwa sababu yeye mwenyewe alitolea mfano, alihitimu muda mrefu mrefu sana, nadhani tangu miaka ya 2011 huko nyuma mpaka hivi sasa bado anakumbuka kile ambacho alifundishwa na aliwezeshwa mpaka sasa amesimama na kurudi kutoa shukrani. Sasa wakati amejibu risala kwa yale mapungufu ambayo wamemuomba yeye kama mgeni rasmi kwa kushirikiana na wenzake, alichangia vitu kadhaa. Cha kwanza kwenye upande wa nyenzo za kujifundishia, kwa upande wa TEHAMA alitoa vifaa kama wanaita kiamba mpakato, kompyuta ile ya laptop ya mkononi, lakini pia alitoa printer tumeona na vifaa vingine vichache.
mkononi,
Lakini pia kwenye upande wa michezo walikuwa na upungufu wa vifaa vya michezo, ambapo tuliona kwenye risala walisoma kwamba kuna upungufu wa vifaa kwenye upande wa mchezo huu wa tuseme kama wa pete, wa wavu, mchezo wa wavu. Wanakosa wavu zenyewe hazipo, lakini pia mipira hamna. Tukaona amechangia mpira kwenye upande wa wavu, mpira wa miguu, ametoa na nyavu zenyewe zile wavu za mipira za kuchezea za kuweka ili mpira upate kuchezwa. Akachangia na vitu vingine. Tukaona pia kulikuwa na changamoto ya TV. Yaani wanafunzi walikuwa na changamoto, wanakosa kupata habari, taarifa mbalimbali, lakini pia kuna wapenzi wa michezo ili pia wapate kujua duniani kinachoendelea ni nini, kwa sababu kuna wanafunzi wanaishi pale, kwa hiyo lazima wapate kujua nini kinachoendelea. Kwa hiyo tumeona wakaanzisha harambee kupitia kwa wanafunzi ambao wamehitimu katika shule ya sekondari ya Muganza ambao wapo wana kundi lao, ambapo katika kundi lile miongoni mwa viongozi tulimuona naye Akiza John pia alikuwepo kiongozi, lakini na Ernest mwenyewe nani Mr. Kumlazi Mr. Onesmo huyu Sikuzani Onesmo Ndailagije naye alikuwa ni miongoni mwa viongozi walichangisha ambayo ilikuwa inahitajika milioni 1 kwa ajili ya kununua televisheni. Walichangisha, tukaona ilipatikana pesa pale pale, na yeye pia alichangia kwa ile ambayo ilikuwa amepelea. Kwa mwisho wa siku kuna baadhi vitu vilikuwa solved pale pale, vimetatuliwa, lakini changamoto zingine mfano kama upungufu wa majengo, yale matatizo ambayo makubwa makubwa, alisema atashirikiana na viongozi. Tulimuona pia Mheshimiwa Bulindoli, huyu ni diwani wa muda mrefu pale, lakini pia kwa sasa pia Chama cha Mapinduzi kimempendekeza, kimempitisha pale na anagombea na tena nafasi ya udiwani pia alikuwepo. Kwa alisema Mr. Sikuzani kwamba atashirikiana na diwani Bulindoli na viongozi wengine wa kiwilaya kuhakikisha wanasukuma hii ajenda, kuhakikisha shule ile inapata madarasa, inapata vyoo vya kutosha, inapata pia nyumba za walimu na vitu vingine. Lakini kitu ambacho tumekiona ambacho ni cha kipekee, kwa sababu huyu mgeni rasmi alikuwa ni kijana, ni kijana kabisa, kijana mwenzetu, ni mfano wa kuigwa, vijana wengi waige, kwa sababu tumeona hata wakiwa wakizungumza pale kupitia mwalimu mkuu Mr. Bujiku alisema ni kwa mara ya kwanza katika shule ya sekondari Muganza wamepata kukaa kwenye matenti mazuri. Sasa sijui huko nyuma ilikuwaje, lakini amesema kwa mara ya kwanza wamepata matenti mazuri ya kisasa, kumepambwa vizuri. Umeona? Kwa akawa amemshukuru mgeni rasmi kwa kufanya hivyo, lakini pia tumeona ishu nyingine ni kwamba huyu Mr. Ndairagije huyu Mr. Matelefoni tunasema hivyo, ambaye anamiliki kampuni ya kukopesha simu, simu kwa mikopo, anasema kununua tena basi usihangaike kununua nunua, kwa sababu unaweza ukalipa polepole huku unafanya shughuli zako zingine. Pia alipewa changamoto ya wana Muganza pale, wamesema wana changamoto kubwa ya usafiri, kwa sababu hata sisi pia ni watu ambao mashahidi wakati tumetokea Rulenge tuliulizia namna ya kupanda pikipiki kupata usafiri kufika Muganza, nauli yake ni kubwa, ni 15,000 hiyo kutokea Rulenge mjini mpaka Muganza. Hiyo imeenda tu, haijalishi huko mmoja wawili, mmoja 15,000. Kwa hiyo walimpa changamoto kwamba kuna changamoto ya usafiri kutokea Muganza kwenda mpaka Rulenge 15,000 na kutokea Rulenge mpaka kwenda Ngara mjini ni 7,000. Ukipiga hesabu ni 22,000, iende irudi 44,000, ambayo hiyo nauli unaweza ukaenda Kahama ukaenda ukarudi na ukala chakula kizuri sana njiani, au ukaenda mpaka Mwanza pia na ukarudi. Ambapo jambo hilo yeye amesema, kwanza aliwauliza kwa utani kwamba vipi washukuru wenzangu, mnasafiri? Watu wakasema tunasafiri. Akasema basi kama tunasafiri, hili swala ni la kwetu, sio la serikali, kwa sababu wawekezaji wanatoka miongoni mwa jamii husika ambayo inaishi. Kwa hiyo mnapoona changamoto ni fursa pia kuichukulia kama fursa ya kuwekeza ili kuhakikisha mambo yanaenda sawa. Kwa akawaomba mwenye uwezo wa kuichukulia kama fursa kwenye hiyo changamoto, basi akaanzisha usafiri kampuni yake ya usafirishaji, au pia mtu ambaye ana uwezo ni kuwahamasisha au kuwaomba wenye kampuni za usafirishaji ambao wanasafirisha kuja huku Ngara, ambao wanatoka huku kwenda mpaka Kahama wapi, kupeleka basi hata magari kule kuhakikisha watu wanapata usafiri wa haraka. Hayo ndio ambayo yamejiri pale Muganza.
Asante sana ndugu ama mwenzetu Mwafrika, lakini kuna moja ambalo nataka nikuulize kidogo kwamba tumeona hawa vijana ambao walihitimu huko nyuma wameweza kuchangia kuwanunulia wadogo zao TV. Je, hili wewe unalizungumziaje ama unawaambia nini hao ambao walishawahi kuhitimu shule mbalimbali na hawajawahi kukumbuka shule zao? Wakumbushe kitu kidogo kuhusu hiyo.
Cha kwanza mimi kwa hawa wahitimu wanajiita alumni, sijui alumni kitu kama hicho. Hawa ni watu wa kupongezwa wa kupongezwa sana, kwa sababu kukumbuka shule ambayo imekufundisha, yani shule ambayo umesoma ukamaliza kidato cha nne, sio kitu rahisi sana kwa watu wote, kwa sababu pia kuna fimbo, kuna kuchapwa.
sana,
Tumeona kuna jamaa mmoja pale alizungumza, mwalimu mkuu akamtolea mfano, anasema alimpiga bakora kama 60 kipindi hicho baada ya kuwa mtoro anajificha kwenye migomba, na yeye mwenyewe alithibitisha. Lakini leo hii amerudi, ni miongoni mwa waliochangia, hakurudi na kinyongo.
Tofauti na vijana wa sasa. Akipiga fimbo hata tano anaenda kumuita mzazi. Mzazi akija kule kinaumana. Mwalimu mwanangu sheria tayari. Lakini zamani ilikuwa tofauti, watu wananyooka. Lakini siku hizi watu wanalelewa kimayai mayai sana. Umeona? Kwa hiyo hawa walichokifanya ni matunda kwa kile ambacho walikipata kupitia walimu na shule ilichowafanyia. Kwa hiyo na wao wanarudisha kama shukrani. Sasa hii iwe ni desturi na ni ombi kwa wengine. Shule ambayo umeisomea hakikisha unaenda kuifanyia kitu, kwa sababu leo hii tunalalamika shule fulani haina madawati, haina sijui walimu wa kutosha, sijui nini. Hata hapa tumeona changamoto ipo ya walimu bado hawatoshi, wanahitajika. Pia wamesema wataangalia na viongozi wengine kuhakikisha pia wanalipigia kelele ili kufanikisha. Kwa hiyo sisi, hata mimi kuna shule ambayo imenifikisha hapa. Kwa hiyo ni kuikumbuka, kujitolea kwa kile ambacho tunakuwa tumejaliwa. Na kwa sababu hizi shule zimejengwa sio kwa ajili ya vitu vingine, ni kwa ajili ya elimu. Na sisi tunapoona hizi shule labda vyoo hamna nini, kama tunaweza kuchangia 5,000 10,000 10,000, na wanaohitimu ni wengi. Haijalishi umehitimu ulifaulu sana au kufaulu, mwisho wa siku wewe kuna kitu tu umekipata kupitia ile shule. Tuwe na desturi ya kukumbuka tulipotoka.
Nikushukuru sana.
Asante.
Hayo ndiyo yaliyojiri katika shule ya sekondari Mganza, na tumeweza kumsikia mgeni rasmi amekuwa ni mtu wa muhimu sana kwa kuchangia ama kutoa vitu mbalimbali katika mahafali ya 16 ya shule hiyo. Hivyo tumpe pongezi zake nyingi sana, lakini anazo foni nyingi sana na anazitoa kwa wingi. Msihofu kumfata Onesimo Ndairagije, ama wengi wanafahamu kama Ndairagije matelefoni au foni, muweze kupata, ni bei nafuu. Ulikuwa nasi Simamia Stafu.